Naomba usiongee tena hiyo story hapa. Sitaki na sitaki kuisikiliza. Sitaki uende mgodini Ruta. Na hali yangu hii mume wangu kweli? Kweli ukaniache mimi na hali hii uende mgodini? Hapana, siko tayari. Nimeshazoea maisha tunayoyapitia. Nakuomba tuendelee kupambana hapa hapa. Sitaki uende mgodini. Nakuomba. Angalia hali yangu basi. Ruta, si unanipenda mume wangu eti? Basi nakuomba usiende huko mgodini. Nakuomba sana. Huwezi kuniacha peke yangu na hii hali babangu.
Nilikupenda kwa moyo wa kweli, nikatoa vyote nilivyoweza, nikakubali mateso na dharau, ili tu niwe na wewe. Lakini kila siku ni machozi, kila usiku ni maumivu moyoni. Umenifanya kuwa mgeni kwenye maisha yangu, kama sina thamani tena.
Kuja natoka juzi shoga yangu. Lakini usijali, haya ndo maisha. Lakini anakupigia simu.
Ndiyo, tunawasiliana.
Usiwe na wasiwasi. Unajua maisha ni mapambano. Ipo siku moja mtafanikiwa. Mimi niko pamoja nawe sana.
Za saizi
Salama shemu, habari?
safi tu. Mke wangu,
Abe mume wangu.
hiyo ni miogo yangu.
Ndio.
Sasa kama ni miogo yangu, kwa nini umempa huyu?
Alikuwa na njaa sana, ndio maana nikampa.
Unampatia huyu miogo yangu ili mimi niende nikale kituo cha polisi, si ndio? Hivi wewe mwanamke ni wa aina gani wewe? Nikwambie mara ngapi kuhusu swala hili? Kwa hiyo sasa unajifanya mama huruma, si ndio? Hawa na mume wake wao hawataki kufanya kazi. Hawataki kujishughulisha na chochote kile. Wenyewe sasa kazi yao ni kupeana mimba. Wakishapeana mimba, sisi sasa ndio tuanze kuilea. Wao wenyewe wanashindwa kuilea na hawaelewi wanailea vipi hiyo mimba.
Lakini
Hakuna cha lakini hapa. Sasa nisikilize, sawa? Kama na wewe unataka talaka, uendelee na hayo mambo. Hata maandiko ya Biblia yenyewe yanasema asiyefanya kazi na asile. Hebu kwanza nipe miogo yangu. Leta hapa. Wewe ulishawaisikia wapi jasho la mtu linaliwa? Yaani nifanye kazi mimi, niangushe jasho mimi, afu wewe ule tu kirahisi tu. Wewe sina hayo mambo mimi.
Nilikupenda kwa moyo wa kweli, nikatoa vyote nilivyoweza, nikakubali mateso na dharau, ili tu niwe na wewe. Lakini kila siku ni machozi, kila usiku ni maumivu moyoni. Umenifanya kuwa mgeni kwenye maisha yangu, kama sina thamani tena.
Okobero, njoo. Unamuona huyu hapa? Anaitwa Rutamani. Sasa ni mfanyakazi mpya hapa. Nahitaji mshirikiane na umwekeze kila kitu, sehemu za kuingia na sehemu ambazo sio za kuingia.
Ataweza ukweli?
Hebu shikai kwanza tuone.
Sura sio roho man.
Solo eh.
Fanya kama nilivyokuambia.
Nikaamua safari ya mgodini, kutafuta riziki kwa mikono iliyojaa vumbi. Mapenzi yangu nayo yamebeba huzuni. Nilimuahidi nitarudi na maisha mazuri, lakini kila siku nikichimba ni machozi yanatoka badala ya dhahabu.
Samahani mume wangu. Mume wangu, unajua kuna kitu kinaniumiza sana. Unajua jana ulivyokuwa unamfokea yule shoga yangu, nimejisikia vibaya sana. Ni kitu ambacho sio kizuri mume wangu. Alafu sisi ni watu ambao kidogo tunajiweza. Watu wanavyokuja kama vile wanaomba msaada, hiyo ni baraka kwetu, unajua. Kwa hiyo nilikuwa naomba hicho kitu kisijirudie tena. Samahani lakini.
Hivi unakisikia unachoongea? Unakielewa vizuri unachokiongea? Mimi nikajua labda umekuja umeniita mimi kwa vitu vya maana. Nikajua umeniitia vitu vya msingi vya kuongea na mimi. Kumbe unaniitia upumbavu kama huo? Upuuzi, ujinga. Kweli nimeamini wewe ni mwepesi sana wa kusahau. Unajua kiasi gani mimi napambana kwa sababu yako? Mvua yangu, jua langu. Lakini bado ndugu zako pia mimi ndo msaada wao. Unataka sasa hizi niwe nawasaidia sasa na marafiki binafsi, niwe nawasaidia sasa marafiki zako, jamaa zako. Kwa mimi nibebe ukoo, sawa? Au nibebe huu mtaa? Basi niambie nigombee ili niweze sasa kuwasaidia wale ambao watu wanatia mimba wake zao wanashindwa kuilea. Wale watu ambao wanashindwa kuilea familia zao, hawajiwezi, hawawezi kula, hawawezi kufanya chochote, hawawezi kuvaa, mimi ndo niwe msaada wao. Nisikilize, sawa? Kama wewe ni mama huruma, beba vinguo vyako, sawa? Beba kila kitu mundani. Nenda kakae nao. Nenda kaishi nao ili muoneane wote huruma, muwe omba omba wote, muwe machokola. Lakini sio mimi.
Samahani, sijaongea hivyo kwa maana mbaya. Nilikuwa najaribu kukuelekeza tu.
Sasa nisikilize. Kila mbuzi hula kutokana na urefu wa kamba yake. Siku nyingine ukiongea ujinga kama huo, ukiongea pumba kama hizo, nitairuhusu mikono yangu ikuadhibu wewe.
Mapenzi bila thamani, nimebaki na maumivu na machungu. Kwenye mtumwa wa hisia, nikilia kimya kila usiku. Niliamini tutashinda pamoja, lakini sasa najua ni ndoto ya maumivu. Umeniacha na machozi na moyo uliojaa kovu. Nilizaliwa na ndoto mikononi, lakini maisha yakaninyima nafasi. Mama alinifunza kuvumilia maumivu, baba aliniacha nikiwa bado mdogo. Nikaamua safari ya mgodini, kutafuta riziki kwa mikono iliyojaa vumbi.
Mapenzi yangu nayo yamebeba huzuni. Nilimuahidi nitarudi na maisha mazuri, lakini kila siku nikichimba ni machozi yanatoka badala ya dhahabu. Maisha magumu, mapenzi yanapotea.
Chiwelu, hivi mimi umeniona kama mimi ni mtoto wako, si ndio? Hapa unaniona unanikimbia, wakati we mwenyewe umekuja we mwenyewe nyumbani kwangu mimi kusema dada yako amekutuma hela. Nimemfuata dada yako, nataka hela yangu, anasema hajawahi kukutuma hela wewe. Chiwelu, unanitaka roho yangu mama? Au mimi ni kama mtoto wa kuchezewa chezewa? Sasa mama, mimi nataka hela yangu. Sitaki mengi, sitaki maneno, sitaki ugomvi na nyie. Nataka hela yangu.
Aziza, ngoja nikwambie ukweli. Dadangu atakuwa hana tu hela ya kukulipa, ndio maana kakataa. Lakini kweli aliniagiza yeye mwenyewe hela nije nikukope. Ila mimi nikuombe kitu kimoja. Wewe achana na dadangu. Nipe siku hizo tatu tu, mimi nitakulipa hela yako.
Unajua nimechoka. Mara ngapi nakuja nyumbani kwako haupo Chiwelu. Miguu mpaka inaota magagana, haupo Chiwelu. Natembea kwa mguu nakaa bondeni mbali. Mdogo wangu, nilikupa hela kwa heshima ya dada yako, lakini kwa nini unafanya hivyo? Na hela hiyo sasa sio ya kwangu, ni ya kikundi. Nionee huruma Chiwelu. 300,000 ni pesa nyingi sana na ni hela za watu, sio zangu mimi. Nateseka kutafuta hiyo hela ili niwarudishie wenye pesa. Dadako nilimwambia kuwa nikikutana na wewe ama zangu ama zako. Nakupa siku 3. Umeniambia nikupe siku 3, kweli na mimi nakupa siku 3. Chiwelu, usiponiletea hela yangu, ama zangu ama zako, nitakufurahisha.
Kila jioni najiuliza kwa nini nimekuwa chaguo la mateso haya. Kila nikijaribu kusahau nakumbuka jinsi nilivyokupenda. Mapenzi bila thamani, nimebaki na maumivu na machungu. Umenifanya mtumwa wa hisia, nikilia kimya kila usiku. Niliamini tutashinda pamoja, lakini sasa najua ni ndoto ya maumivu. Umeniacha na machozi na moyo uliojaa kovu. Sasa naondoka na maumivu haya, labda mwisho.
Vipi?
Safi kwema.
Kwema. Mbona umechelewa?
Lakini si nimefika. Nilienda kubadili nguo.
Sawa. Vipi kuhusu mzigo? Mbona sikuelewi na pesa nishakupatia?
Mzigo unasumbua sana sasa hivi. Lakini wale wanaonileteaga mzigo wameahidi wataniletea. Kwa hiyo usijali, mimi mzigo utapata tu.
Sikia nikwambie. Issue sio kuupata. Mzigo ni kitu ambacho kinahitajika sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi mambo yetu yanaenda sawa. Jinsi ambavyo mimi nakusumbua wewe ndio jinsi ambavyo na mimi wananisumbua kule mgodini. Wanategemea mzigo ili mambo yao yaende. Mwenyewe pia anategemea mzigo ili nipate pesa. Wewe mwenyewe pia unategemea mzigo ili maisha yako yaende. Sasa unapokuwa unaniambia mzigo unasumbua wakati mimi naamini kabisa kwamba mzigo ni rahisi kuupata, unanichanganya. Kama umechoka kazi niambie basi.
Nalitambua hilo namba. Na natumaini mzigo mimi nitauleta. Hivi ninavyotoka naenda kupambana juu chini ili mzigo nikuletee.
Sasa sikia. Mimi nimekuelewa. Pambania mzigo, hakikisha kwamba tunaupata. Mwisho wa siku sio tukaonana wabaya kwa vitu vidogo kama hivi. Sio, umenielewa?
He, alafu kingine. Kunifatafata kazini kwangu sitaki.
Mimi nina madili mengine. Usije ukaniharibia bwana.
Punguza wasiwasi. Nielewe ninachokuambia. Sawa? We ni mwanamke mmoja ambaye unatakiwa utunzwe. Alafu isitoshe mtu kama Kobelo. Shida ndogo ndogo mimi nataka zikukalie mbali. We una nuru kabisa. Umbo lako na sura yako, mimi naamini ukiwa na mapenzi na mimi, hata nitapona migodini, dhahabu na uhakika kuzipata kiwepesi sana. Kwa sababu gani? Nyota yangu Kobelo na Regina zinaendana. Niache kujizungusha. Mimi kiukweli nahitaji kuwa na wewe.
Kobelo bwana, mbona unaongea sana?
Ndo sifa za Waluguru.
Sikia nikwambie, najua mimi umeweza kunifuatilia muda mrefu sana. Wewe ondoa shaka, mimi kuanzia sasa nimekubali kuwa na wewe. Ila sasa kitu hiki kimoja, chunga iwe siri, asijue mtu wa aina yoyote. Na unajua kabisa Sada mimi ni rafiki yangu.
Kwenye jambo la siri, hapa ndipo ipozaliwa siri. Na mimi ndo nikawapa virus watu kwamba siri natakiwa iwe hivi. Mimi nia ya kukusimamisha na nia kuwa na wewe, sio penzi langu liwe mimi. Kwanza wewe uchague unataka vailabo, yani penzi ya kusambaa ama penzi la silence killer. Umesikia? Lakini kama tu penzi litakuwa moto, penzi paja, mimi nakwambia hata shoga yako usijui nani yule Sada, yule mwanamke ambaye hana malengo. Mwanamke unampela anaenda kununua vigenge vinyanya viwili anaeka gengeni, alafu anategemea wewe matajiri. Kweli una mwanaume wako mchimba zabu unauza kigenge kama sio kunizalisha kitu gani? Mwanamke ana malengo, anaficha maisha. Sasa siri itapotea kama penzi itakuwa paja. Kikubwa uaminifu.
Sawa, mimi nimekuelewa, maana naona maneno hayakuishi. Mimi naenda.
Nashukuru kwa jibu langu.
Haya, poa.
Njoo. Historia ingekubaliwa. Lazima ucheze na Lipsi Denda. Tia uzito ameniamini upendo huu. Tutamaliza mgodi. Yes. Na hakikisha hela za dhahabu zitumike vizuri. Kwa nini upate lako kwa shida? Uitumie vibaya. Kobelo. Morogoro achana nako.
Okay. Mwana, nimekuita hapa mwanangu. Siku zinaenda, kumekuwa kimya. Nitadhalilika hapa mjini mwanangu. Si unaona hapa nimekuja kupiga biashara zangu hizi mahesabu. Nao biashara zenyewe zinanichanganya tu, maana short kibao. Na nikitoka hapa naenda kupiga mahesabu duka langu la mjini kule, lakini kazi haziendi. Mzigo umeisha muda mrefu mwana. Si unajua ule mzigo ndio unaboost shughuli zangu zote. Sasa haupo, umeisha. Yaani nimefika mahali sielewi. Siku zimekuwa nyingi, mzigo hakuna. Ikoje mwanangu?
Mama, ni kweli unachokisema, lakini sasa mzigo upatikanaji wake umekuwa ni wa shida. Wale waliokuwa wananiletea wameanza vimaneno maneno, lakini ndani ya siku mbili hizi mamangu, natumaini nitauleta mzigo. Wewe hata usijali, mimi ndio mwana, kila kitu kitakaa sawa.
Ehe, hapo sawa, ni kama nakuelewa. Jitahidi, nitadhililika mjini. Hivi saizi naenda kupiga mahesabu duka langu lile la stendi. Inanitia wasiwasi. Alafu inaniogopesha. Jitahidi, jitahidi kwa gharama yoyote nipate mzigo mwana. Mzigo ndio kila kitu kwenye biashara zangu hizi, zingine hizi ni basi tu. Mzigo ni kila kitu. Sawa.
Mama, mimi nikuhakikishie mzigo utapata. Hii biashara sijaianza leo, Nina muda mrefu sana.
Sawa, sasa sikia kitu kimoja. Mimi kuhusiana na gharama usijali. Hata mimi huku nitawapandishia gharama, kikubwa tu mzigo ufike, sawa? Kuwa makini na ukumbuke kwamba mwana anakuita wewe, nafanya na wewe ishu hii ya mzigo huo nyeti mwana, ninakutegemea. Hauna maneno maneno. Hata hivyo tangu tumeanza kufanya hii kazi sijai kusikia umeongea popote. Si unajua ishu za siri hizi. Take care.
Mbona unachelewa kuja hivyo? Ulikuwa unafanya nini?
Hivi wewe, nilikwambiaje masuala ya kuja mpaka nyumbani?
Sawa, lakini hata kama mbona unaelewa kabisa kwamba mimi nakupenda Adela. Mwisho siku mimi nakufuatilia na kuelekeza kila siku ukweli wangu kuhusu ninavyokupenda, lakini naona kama uelewi. Si una maana gani na sijui hata unamaanisha nini.
Paisa, mimi nimeshaolewa. Mimi ni mke wa mtu. Unatakiwa uheshimu hilo. Mimi siwezi tena kuwa na wewe.
Ah, hata kama bwana, mimi najua una mume wako sawa, lakini unajua kiasi gani mimi ninavyokupenda, na sio leo, sijaanza leo, jana wala juzi. Mimi naweza kupenda toka muda mrefu, eh? Adela, nikwambie mara ngapi mimi nafanya kazi za hatari, nafanya mission ngumu sometimes kwa ajili yako. Lakini mwisho wa siku naona kama wewe usamini upendo wangu kwako, usamini jinsi ninavyoonyesha nakupenda. Yaani huoni chochote kuhusu mimi. Kwa nini Adela?
Nisikilize kitu kimoja. Mume wangu ameshaenda mpaka nyumbani. Ameshanitolea mpaka mahali naishi naye nyumbani. Kwa hivyo siwezi kuwa na wewe. Umeona hii? Hii ni pete ya ndoa. Mimi nimeolewa. Nampenda sana mume wangu. Siwezi kumwacha mume wangu kwa sababu yako wewe.
Nilikupenda kwa moyo wa kweli, nikatoa vyote nilivyoweza, nikakubali mateso na dharau, ili tu niwe na wewe.
Adela. Adela. Adela.
Lakini kila siku ni machozi, kila usiku ni maumivu moyoni. Umenifanya kuwa mgeni kwenye maisha yangu, kama sina thamani tena. Nilivumilia maneno ya kejeli, nilibeba mizigo ya lawama, nikakosa usingizi kwa mawazo, na bado nikaendelea kupigania penzi hili. Mapenzi bila thamani, nimebaki na maumivu na machungu. Umenifanya mtumwa wa hisia, nikilia kimya kila usiku.
Koe mwanangu, ndo hamu yako ya kwanza kuja huku.
Mimi ndo mara yangu ya kwanza man.
Mimi naweza kusema karibu. Hapa kimfano utapata dhahabu. Yaani bosi akishakupa hela yako tu. Kutokana na kazi hivyo kuwepo ngumu. Mimi eti nitoke niende nikajenge nyumba au nikafanye kitu cha maana. Mimi nachoendekeza kwanza ni stare. Nitafute pisi vikali vikali, vitoto vyeupe vyeupe, muda mwingi venye midimpo vaumu. Mradi tu ni uliwaze mwili wangu. Si unajua.
Mimi hapa namuomba Mungu hiyo pesa yangu ya kwanza nikipewa, mimi ujue naishi na mke na nimemwacha na ujauzito ambao anakaribia kujifungua, na nimeondoka nyumbani sijaacha kitu chochote. Kwa hiyo nataka nimpatie pesa yangu yote mke wangu, nimtumie ili ajiandae na kujifungua kwa ajili ya mwanangu.
Alo, na akili za madako. Hivi ugumu wa kazi ya huku uanze kuipatela eti umtumie mke wako. Sikiliza. Huku lazima unaambiwa ponda mali kufa kwaja. Familia yako utakuja kuijua baada ya kunini ukishaponda mali.
Wewe anajua mateso unapata huko. Nyundo kama hii ugonge mwamba mpaka uje kutoboka ndugu yangu. Eti hela ya kwanza sio hela ya kwanza tu. Hela unaipata mtumie mke wako. Ndugu yangu, kama huju huku kuna watoto wakali sana. Na pombe kali sana, tunalewa tunafurahi. Bado utakuja kunielewa.
Haya sawa man, acha mimi nimsaidie jamaa hapa, na zamu yangu imefika.
Nilizaliwa na ndoto mikononi, lakini maisha yakaninyima nafasi. Mama alinifunza kuvumilia maumivu, baba aliniacha nikiwa bado mdogo. Nikaamua safari ya mgodini, kutafuta riziki kwa mikono iliyojaa vumbi. Mapenzi yangu nayo yamebeba huzuni. Nilimuahidi nitarudi na maisha mazuri, lakini kila siku